Na hizi ndo baadhi ya shuhuda za baadhi ya watu waliowahi kusali novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Tuanze namba 1, dhuluma kazini ilivyoisha ghafla. Huyu anaitwa John wa Mwanza, anasema nilikuwa na bosi aliyenionea kazini kwa miaka mingi. Alinifanya nisiwe na amani. Nilianza novena ya Mtakatifu Rita, na kabla hata sijamaliza, bosi huyo alihamishwa sehemu nyingine na kazi yangu ikawa na utulivu. Huyo ni John kutoka Mwanza. Huyu mwingine aliyenitumia ujumbe anasema alipata ujauzito wa hatari na madaktari walimshauri kutoa mimba kwa sababu ya matatizo. Basi nikamwomba Mtakatifu Rita msaada. Nilijifungua mtoto salama bila shida yoyote, kinyume na matarajio ya madaktari. Huyu ni Rose kutoka Singida. Mwingine huyu ni Agnes kutoka Bukoba, anashuhudia kwamba mume wangu alikuwa mlevi kupindukia na familia ilikuwa kwenye hali mbaya. Nilianza novena ya Mtakatifu Rita nikimwomba atoke kwenye ulevi. Bila kutegemea, aliamua kuacha pombe na sasa ni mtu wa sala na familia yetu imebadilika. Huyu pia ni Esther kutoka Morogoro, anashuhudia kwamba mtoto wangu alikuwa na miaka 10 na kuweza kuzungumza. Nilifanya kila kitu lakini hakuna kilichosaidia. Baada ya novena ya Mtakatifu Rita, mtoto wangu alianza kusema maneno yake ya kwanza na sasa anazungumza vizuri kabisa. Huyu ni Daniel kutoka Nairobi, Kenya. Yeye anashuhudia kwamba niliomba visa ya kazi kwa muda mrefu, lakini kila mara nilikosa kibali. Niliposali novena ya Mtakatifu Rita kwa bidii, ndani ya wiki 2 hati yangu ya kusafiria ilipitishwa bila matatizo yoyote. Pia tumsikilize dada Sofia kutoka Mbeya, anashuhudia hivi: daktari aliniambia nina saratani ya hatua ya mwisho, lakini nilikataa kukata tamaa. Nilianza novena ya Mtakatifu Rita kwa machozi na imani. Baada ya miezi 2 nilifanya vipimo tena na daktari alisema saratani haipo kabisa. Huyu ni mwingine anaitwa Paulo kutoka Dodoma, anasema niliomba kazi kwa miaka 3 bila mafanikio. Baada ya kusali novena ya Mtakatifu Rita, nikapokea simu ya kuitwa kazini kwa nafasi niliyoomba zamani sana na nikaajiriwa mara moja. Huyu anaitwa Beatrice kutoka Dar es Salaam, anasema nilikuwa na madeni makubwa yaliyokuwa yananiminya na yananinyima amani. Nilimwomba Mtakatifu Rita msaada. Siku chache baada ya kumaliza novena, nilipata mteja mkubwa aliyenilipa pesa nyingi, nikalipa madeni yangu yote na kubaki na akiba. Huyu anaitwa Joseph kutoka Arusha, anasema mume wangu wa miaka 15 alipotea bila dalili yoyote. Tulimtafuta kila mahali bila mafanikio. Nilianza kusali novena ya Mtakatifu Rita kwa imani, na siku ya mwisho nilipigiwa simu kuwa mtoto wangu ameonekana salama umbali wa kilomita 200 kutoka nyumbani. Pia huyu ni Martha kutoka Mwanza, anasema nilikuwa nimeachwa na mume wangu kwa miaka 3 akihamia kwa mwanamke mwingine. Nilipoanza kusali novena ya Mtakatifu Rita katika siku ya 8 alinitafuta akilia akiniomba msamaha. Sasa tumerudiana na tunaishi kwa amani. Ndugu mtazamaji, ni kwamba tusikate tamaa kusali. Sala ambazo zinakuwa zinatumwa kwenye magrupu mbalimbali, hasa hii novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Mungu ana maajabu kupitia watakatifu wake, anawatumia kutusaidia. Kwa hiyo tuendelee kusali, usikate tamaa. Tatizo lolote ulilonalo linaweza likajibiwa, likapata suluhisho. Hapa umeona watu walikuwa na saratani, walikuwa wana kazi, walikuwa na madeni, lakini Mungu aliwasaidia kupitia Mtakatifu Rita wa Kashia. Na wewe usikate tamaa, anza leo.